Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na hiyo ni hamasa zinaendelea, zinazidi kuendelea hapa, mambo yanazidi kuwa ya moto. Tunakutana na watu wengi wengi kweli, mashabiki wapo wengi ambao wanaendelea kuhamasisha mchezo wao huu mkubwa wa kimataifa African Football League dhidi ya National Al Ahly. Mabango yanaendelea kubandikwa, stika zinaendelea kusambazwa katika magari, lakini naona hapa safari imefikia hapa sasa hivi kuja kuendelea kusambaza mabango katika mabasi ya makubwa yaendayo mikoani. Hebu nizungumze na K. K, mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Sijakuona Magomeni kule Magomeni.
Nilikuwepo.
Uliungana
Nilikuwepo, hujaniona tu wewe.
Sijakuona K.
Nilikuwepo. Lazima mtaani kwangu.
Umetua wote. Ah, kule ndo nyumbani tunajua.
Ndio nyumbani
Umetua wote Ubungo hapa.
Kabisa.
Mambo ni makubwa wana Simba.
Tumekuja kuichangamsha Ubungo Magufuli na watu wana enjoy, wabeba mizigo wanafurahi, wanajua kabisa mnyama ana jambo lake. Nchi inaingia kwenye furaha na inatarajia kupata furaha mnamo siku ya Ijumaa.
Tarehe 20.
Na tuwaahidi tu taifa litafurahi, nchi itafurahi, wananchi tutafurahi.
Wategemee kufurahi hivyo hivyo K.
Nafikiri hali ambayo wapo nayo sasa hivi wataipa hii hali waliokuwa nayo bashasha sasa hivi itaongezeka maradufu, amba baada ya dakika 90 ambavyo tutamnyoa Al Ahly, tutampelekea pumzi ya moto.
Hiyo walikuwa nayo basi. Mabango ambayo mliyatangaza kuchafua jiji tunaona mmeanza Magomeni, sasa hivi mmehamia Ubungo, magari yanazidi kubandikwa stika. K, hii inaashiria nini kwenu kama mashabiki?
Nafikiri sisi kama mashabiki tunaishukuru pia idara yetu ya habari na mawasiliano, kila siku inaendelea kubuni vitu vipya na inaendelea kuwa karibu na wana Simba. Wana Simba ni mashabiki kama hao ambao tunawasikia wana Simba ambavyo unawaona kama hao wote, hao ndio wana Simba yao, na kila siku klabu inaendelea kuwa karibu na wanachama na mashabiki. Kwa hiyo binafsi naona jambo kubwa kwetu tumelipokea na watu wamefurahi kweli kweli, na sisi ndio waanzilishi wa hivi vitu. Kwa hiyo
Waanzilishi wa hizi hamasa
exact ni sisi.
Na sio alisema wao ndio waanzilishi.
Sisi ndio tume Bwana, wameanzisha kwenye kitu gani?
Wameongopa.
Wameongopa. Lakini wasikatae kusema ukweli. Na kuiga kizuri pia sio dhambi. Yes, kwa hiyo sisi ndio magwiji, sisi ndio waanzilishi wa vitu hivi. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuwaona wana Simba wamepita bara. Leo ni Jumatatu, sawa sawa, lakini hata mabosi waliowaajiri watu wanajua kwamba mnyama ana jambo lake. Kwa hiyo ni rahisi pia watu kuruhusiwa makazini kuja kwenye hamasa. Wanajua kabisa mnyama anaiwakilisha nchi kwenye mashindano ya African Super League, ndio mashindano ambayo yanashiriki timu 8 tu. Ukisema timu 8 unaweka tu mbele. Timu 8, yes. Kwa hiyo Yes, ni wanaume 8, timu kubwa barani Afrika.
Wanene tu, wengine hawahusiki.
Ahly unamkuta pale Giant, timu namba 1, timu iliyochukua makombe mengi ya mashindano ya kabingwa barani Afrika, Giant wa Egypt, nimenielewa. Lakini ndio timu unakutana na Enyimba pale, unakutana na TP Mazembe, unakutana na Esperance Tunisia. Hizo zote ni timu kubwa, alafu unakutana na mnyama kutoka Afrika Mashariki na Kati. Ni mnyama pekee ambaye anaiwakilisha Tanzania. Na ndio maana tunasema hii haiwahusu. Yaani hii Dar es Salaam na nchi tumeikodisha ndani ya wiki nzima, tunatamba sisi.
Hali ya kikosi K sasa hivi ndio kilichobaki. Mategemeo ya mashabiki ni kutegemea sasa wachezaji pindi watapoingia uwanjani wawaletee kile ambacho wanakitegemea. Kikosi chako na matumaini nacho ipi mpaka sasa hivi?
Kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Inonga Baka amerejea, Aubin Kramo anaendelea vizuri, lakini kikosi kina morali, wachezaji wanajua kumfunga Al Ahly sio kazi. Kazi ipo kwenye kumtoa. So sawa. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kumaliza kazi ya Al Ahly kwa Mkapa sio jambo kubwa sana. Alafu is not big story kwamba Simba amemfunga Al Ahly. Story ni Simba atamtoa Al na tunaenda kumtoa kwake Egypt kwenye uwanja wake wa nyumbani. Mnyama anaenda kufanya mapinduzi pale. Na inawezekana wao wana mchezaji wa bilioni 2 na ndio raha hiyo ambayo tunataka tumtoe akiwa na mchezaji wa, na nawakumbusha tu rais wa FIFA atakuwepo, na ndio siku ambayo rais wa FIFA atakuwa mnyama kwa mara ya kwanza.
Yaani ndio atasaini
namna ambavyo tutampelekea pumzi ya moto Al Ahly, hawataamini macho yao. Na ndio siku hiyo Rais wa FIFA atajutia kwa nini ameacha kuifahamu Simba kwa muda mrefu, amekuja kuifahamu hapa juzi kati.
Mimi nakumbuka mchezo wa mwisho nyinyi kukutana na Al Ahly, Luis Jose Miquissone aliwaonesha kipi ambacho kama Konde Boy anahitajika kufanya, na ndo chanzo cha kumpandia dau zaidi kumchukua kumkaribisha katika kikosi chao cha Al Ahly. Safari hii Miquissone anakutana tena na Al Ahly akiwa wekundu wa Msimbazi Simba. Una mategemeo gani kutoka kwa Miquissone? Wana nini tena?
Kwanza Yanga ni
Miquissone.
Yes, kwanza Luis Jose Miquissone atarejea kwenye kikosi na tunashukuru Mungu mpaka muda huu tunaozungumza ana assist 2 na mchezaji pekee ambaye ameleta amesababisha penalty kwenye timu zetu. Yaani kumkaba Miquissone ni kazi. Yeah, yani ni kazi kubwa sana. Na wao wenyewe wanajua kwamba kumkaba Luis Jose Miquissone Konde Boy ni kazi. Mchezaji mwenye kimo kidogo ila mwenye balaa zito sana. Kwa hiyo atakuwepo na yuko fiti kalikiti. Na yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza baada ya kuona makundi ya African Super League akasema yes, wamekuja Al Ahly, nimeenjoy na nimefurahi.
Sikia kauli yake.
Amesema nimefurahi kukutana na nyie kwa mara nyingine. Naamini wana Msimbazi wataenjoy, naamini wana Msimbazi watafurahi. Tutamfunga Al Ahly tukiwa hatuna furaha, tutamtoa pia tukiwa hatuna furaha. Hiyo ndio Simba ya msimu huu. Haina furaha lakini inatimiza malengo yake.
Haina furaha?
Ila inatimiza malengo yake. Na bado hawajasema mpaka waseme.
Furaha hamna.
Ni kweli, si ndio wanavyosema? Hatuna furaha.
Yaani wewe kwa upande wako furaha unayo hauna?
Hatuna furaha.
Hauna. Lakini
tutamtoa Al Ahly tukiwa hatuna furaha.
Wanasema hamchezi.
Na tunaongoza ligi tukiwa hatuchezi, ila tunaongoza ligi. Tumecheza mechi 5 hatujafungwa mechi hata moja. Ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi, kupiga pasi nyingi. Ndio timu pekee. Hatuchezi, si ndio wanasema hatuchezi?
Sema hamchezi.
Ukija kwenye takwimu sasa, ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kupiga. Chemalon Fondo ndio beki pekee ambaye anaongoza kwa kupiga pasi zilizofika kwa wakati. Anafuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma. Hatari huyo, Mido ipo katikati pale.
Lakini wewe ukiuangalia ule mpira boli inapoanza dakika ya mwanzo mpaka ya 90, ni kweli hamchezi mpira?
Sasa wao tuwaulize wao. Sisi tunajua tunacheza na ndio maana tunacheza tunapata matokeo.
Unaridhika na namna Robertinho anavyopanga?
Vibaya mno. Na Robertinho Vieira, Robertinho mzee wa Samba Roketo haondoki Msimbazi.
Walisema Christmas ya fiki ke.
Bado hawajasema bado.
Bado.
Mpaka waseme.
Mnamtaka.
Na watasema tu. Novemba 5 atasimama kwenye kiti pale. Hiyo dabi ya Kariakoo.
Gamondi sasa hivi Nabi alikutana mara mbili hakumfua dafu Robertinho. Gamondi na zamu yako. Nataka kuniambia
Na tumempiga mbele ya Gamondi akiwa Tanga pale. Tumechukua ngao ya jamii tukiwa Tanga pale. Yani safari hii mpaka waseme. Safari hii mpaka waseme. Yani bado tunacheza sisi, tunashinda sisi, hatuna furaha sisi, tunaongoza ligi sisi, tumepiga pasi nyingi sisi. Robertinho ndani ya mechi 15 amedraw 2, ameshinda 13. Hajapoteza mchezo hata, bado yupo sana mnyamani.
Na ni mchezo mmoja wa Al Ahly ambapo mbele mnaangazia Al Ahly pia huyo akikaribia hapa akaenda kukutana na majirani zenu hao hao ambao unawasema bado hawajasema. Unawaambia nini?
Nafikiri kwetu sisi ni jambo la kawaida tu. Yaani ni kama uji kwa mgonjwa.
Kwamba
tumezoeana naye, yule ni mwanaume mwenzetu ambaye tumekutana naye muda mrefu. Sasa Al Ahly anaenda kukutana na mvulana. Sasa na ndio maana haya mashindano ya African Super League yameletwa kwa wakubwa tu. Yaani hairuhusiwi chini ya miaka 18. Ukiona timu yako haipo ujue uko chini ya miaka Huku ni wanaume sio wavulana.
18. Yupi?
Ukiona timu haipo ujue huyo ni mvulana sio mwanaume. Ni watoto wadogo na ndio maana wana haha. Wana haha kweli kweli, wanasema oh, Kafu ametuonea kundi gumu. Lakini sisi tungesema Al Ahly tutamfunga nyumbani.
Walimtaka K hakulalamika.
Mwana kulifind mwana kuligeti. Na wao wenyewe wanajua kabisa kundi lao ni gumu. Ila sisi tungepangwa na Al Ahly, wale Belzoni sijui hii timu nyingine hii ambayo wamepangwa na, tungeona ni kawaida na tungeingia hatua ya robo finali. Ni kawaida ya mnyama, yani ni vitu vidogo vidogo hivyo. Yani sisi tunachokitaka kwetu ni mnyama afike hatua ya nusu finali, full stop. This is the main target kwa mnyama. Kufika robo finali is not a big issue. Yani hata nyinyi waandishi wa habari hamta enjoy. Yani una enjoy mnyama kutinga robo finali wakati mnyama ameshatinga karibia misimu minne mara tano. Sasa wewe unataka ajabu ipi? Sawa, wenzetu wana miaka 25 hawajaingia makundi ya klabu bingwa. Sisi tuna miezi 6. Unataka kufanisha pilau na kande? Kweli?
Lakini wanasema malengo yao yameshatimia. Lengo lao kubwa ni kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa.
Sisi bado.
Nyinyi nusu
Sisi bado. Mkubwa anawaza vikubwa. Al Ahly leo anapata mhaho, anapata mawazo namna gani atamtoa mnyama. Ni kama sisi tunapopata shida namna gani tutamtoa Al Ahly. Wakubwa wanaanza makubwa. Wakubwa wa wazi hapa wanaanza mbele. Tunaangalia namna ambavyo tutamtoa Al Ahly na tuna hela. African Super League ina hela.
Hela za nini?
African Super League maandalizi yenyewe tu ni zaidi ya bilioni 5. Hayo ni maandalizi. Bado hujashinda, hujamtoa Al Ahly. Na ndio kinachowauma, ndio maana tunasema hii haiwahusu, hairuhusiwi chini ya miaka 18.
Ukimaliza na Al Ahly unakutana na Wydad katika makundi. Mwarabu karudi tena yule yule wa mwisho.
Vitu vidogo. Na ndio Simba ndio timu pekee ambayo iligeuza Mohamed wa tano kuwa msikiti. Watu walisujudu wakalia na kuomba. Sijui unanielewa? Mohamed wa tano Siku ya mechi ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca, Mohamed wa tano ilibadilika na kuwa misikiti.
Kumbuka.
Walisali na kuomba na kulia. Sijui umenielewa? Mnyama anakwenda kutolewa kwenye hatua za mapenalty. Sawa sawa. Kwa hiyo Wydad Casablanca mwenyewe huko aliko anatetemeka, anahaha namna ambavyo atakutana na mnyama. Sisi na Wydad tutakaa chini tukubaliane nani ataongoza kundi.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.